Julai 29 ndipo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan aliporidhia ombi la makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana kuachia ngazi. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuja mara baada ya kutajwa hapo awali mara kadhaa kwa kiongozi huyo kuomba kupumzika, lakini mwenyekiti wa chama hicho aliendelea kumsisitiza na kumwomba makamu mwenyekiti aendelee kwanza kusalia katika nafasi yake, wakati ambako mwenyekiti naye akiendelea kuweka sawa baadhi ya mambo. Lakini hiyo siku ya tarehe 29 Julai ndiyo ilikuwa mwisho ama tamati ya uongozi wa Abdulrahman Kinana kwenye nafasi yake ya makamu mwenyekiti. Kabla ya hapo alishawahi pia kuhudumu katika nafasi ya katibu mkuu wa chama, na huyu anatajwa kama mmoja wa wanachama nguli ama makomredi waliobobea ndani ya chama hicho. Kwa sasa ndani ya CCM mchakato wa kuweza kujaza nafasi yake umeanza na kipenga kitapulizwa rasmi kesho, ambako vile vikao vya ndani vya halmashauri kuu, vya halmashauri kuu ya kamati kuu na halmashauri kuu NEC pia kuketi kabla ya baadaye jina la mmoja ya wanachama wa chama hicho kupitishwa kwenye ngazi hizo na baadaye kupelekwa katika mkutano mkuu maalum utakaofanyika tarehe 18 na kupigiwa kura. Wengi wanajiuliza nani atakuwa mteule na baadaye kuja kushika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Nasi pia tutajikita humo kuangalia nani anafaa, sifa zake ni zipi kwa yule ambaye atakayepewa kijiti. Je, utamaduni ambao umezoeleka ndani ya CCM kwa nafasi hii utaendelea kuwa hivyo hivyo, ama upepo wa uchaguzi mkuu unaweza ukabadilisha mwelekeo? Naitwa Nurdin Selemani. Hapa studio tunaye tayari Dr. Richard Mbunda, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema kabisa. Mambo yanasogea. Naam.
Siasa zimezidi kupamba moto katika mwaka huu.
Mwaka wa uchaguzi. Tunategemea hilo.
Na mwanzoni kabisa mambo yameanza.
Kabisa.
Lakini kutoka kule studio zetu za Dodoma tutaungana na Dominic Yaule, yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Habari za wakati huu Dominic? Haya, naambiwa kwamba mambo yakiwa sawia tutakwenda pia kule Dodoma. Tuanzie kwako Dokta.
Naam.
Umekuwa ni utamaduni wa kawaida ndani ya CCM wakiwa wanamtaka makamu mwenyekiti, kwanza wanasema ni uzoefu wake, ukomavu, lakini pia sifa nyingine ambayo huwa inatajwa tajwa kwamba asiwe na matamanio makubwa katika ya uongozi, ndio unapewa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara.
Naam.
Bado unaziona sifa hizo zikileta tena mtu katika nafasi kwenye hiyo siku ya Jumamosi?
Kwa sababu utaratibu unaotumika sio wa kuchukua fomu na kugombea. Bado naona hizo sifa ndo ambazo zitaangaliwa, kwa sababu ingekuwa labda pengine ni fomu inatolewa, labda pengine inawezekana, labda pengine kadiri tunavyoendelea kukomaa kidemokrasia, CCM itaamua kubadili utaratibu wake kwamba makamu wa mwenyekiti bara na Zanzibar wao wanagombea, na labda pengine italeta ari tofauti ya kuwapata viongozi wao hao.
Mwenyekiti bara
Lakini kwa sasa nadhani busara itajikita humomo, kuangalia mtu ambaye anakijua chama, mtu ambaye anaweza kumsaidia vyema mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti tunajua ana majukumu makubwa zaidi, kama rais wa nchi anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo inatakiwa chama kibaki katika mikono salama, kwa kule Zanzibar, lakini vile vile na huku bara, lakini vile vile awe mtu ambaye anaweza kusikilizana na mwenyekiti wake, kwa sababu ukiweka mtu, ndio hilo neno la matamanio, ukiweka mtu ambaye labda pengine kwa umri wake na haiba yake na labda pengine maono yake, ni mtu ambao labda pengine kila saa akikaa na uwaza uwenyekiti, panaweza pakawa na tatizo kidogo, hasa pale ambapo labda pengine atashindwa kuficha haya maono yake na akaleta hadharani, yanaweza yakaleta mvurugano katika chama.
Zanzibar. Umri wake mwenye
Kwa hiyo hizi sifa Kwa sababu tunafuata taratibu zile zile za kupendekezwa na kuthibitishwa tu mwishoni na NEC na mkutano mkuu, ni dhahiri kwamba sifa zile zile ambazo zitafuata.
Mkutano mkuu. Kwa manake, kwa sababu inaanza kamati kuu alafu itakwenda NEC, baada ya NEC ndio jina litapelekwa kwenye mkutano mkuu.
Mkutano mkuu ndio.
Unahisi pale ndani ya NEC pale kamati kuu uchekechaji wao utabakia pale pale?
Kimsingi wale ndo wanafanya kazi ya muhimu zaidi ya kupendekeza, na kutokana na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi ilivyo, hatutegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko. Kamati kuu ikishapendekeza, hatutegemei kwamba ikifika kwenye NEC, halmashauri kuu, labda pengine watu watasema hapana, au patatokea mabadiliko, au labda kwenye kupiga kura huku sijui itokeeje. Kwa sababu ukifuatilia hata historia, watu waliopendekezwa wao walikuwa wanapata kura nyingi, kura za kishindo tu.
Yeah.
Sawa. Mtu anaweza akapata kura, amina, asilimia kadhaa za watu ambao wamepiga kura za hapana, lakini asilimia kubwa huwa wanapendekezwa. Na
Twende kwanza Dodoma. Dominic Haule, karibu sana katika Uchanganuzi, na tukiendelea kutupia jicho yale ambayo yanaendelea ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Kwa upande wako, unadhani ni sifa gani sahihi zinazomfaa mtu atakayechukua nafasi ya kurithi kile kilichokuwa kikishikiliwa na Abdulrahman Kinana?
Ya kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa Azam kuweza kunipa fursa hii adhimu ya kuja kushiriki katika majadiliano hayo na kuona mwenendo mzima wa matayarisho ya Chama cha Mapinduzi kuja kumpata makamu mwenyekiti, nafasi ambayo ni nafasi nyeti, nafasi muhimu, nafasi ya msingi sana, kwa sababu kama tunavyojua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kofia nyingine huwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo anahitaji msaidizi aliyesheheni kweli kweli weledi, msaidizi ambaye ana uzoefu, msaidizi ambaye ni mtu wa watu. Lakini tukirudi nyuma kidogo, nafikiri Watanzania wengi kama sio Afrika au dunia nzima wanaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vikongwe duniani. Ni chama ambacho kina muda mrefu, chama ambacho kina viongozi wengi waliobobea, chama chenye wazoefu. Kwa kifupi naweza nikasema kwa upande wangu, Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vichache vya kisiasa duniani ambavyo vimesheheni viongozi wa aina mbalimbali. Kwa hivi kama kuna tatizo la moja kwa moja ambalo naweza nikalisema kwamba linaweza likawa linakabili Chama cha Mapinduzi ni kwamba wana safu kubwa ya viongozi wenye sifa ya kushika nafasi na nyadhifa mbalimbali. Sasa nani wamweke, nadhani hilo ndio linakuwa jambo la kujadili sana na kulitizama kwa mapana zaidi. Lakini kama safu ya uongozi ni chama ambacho kina viongozi wa kila aina, naweza nikasema hivyo ni jukumu vile vile la Watanzania wenyewe kuwa na dhamira ya kuhitaji. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitaangalia wananchi wanataka aina gani ya kiongozi, na kitakuwa katika nafasi ya kuwapatia kiongozi wa aina yoyote ambao wananchi wanamtaka. Na sifa hizo za chama hiki ndio kimekifanya kuwa miongoni mwa chama ambavyo vimekuwa na muda mrefu sana katika utawala. Nadhani mtakuwa na kumbukumbu kwamba duniani iko miongoni mwa vyama vinne au vitano ambavyo vimetawala kwa miongo mingi kwa muda mrefu sana. Na sasa hivi mnaweza mkaona vyama marafiki vya Chama cha Mapinduzi kusini mwa Afrika vipo katika migogoro ya hapa na pale. Ukiangalia Afrika Kusini, ANC wamemegeka. Ukija Mozambiki sasa hivi kuna changamoto za hapa na pale. Ukienda Angola kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vyama vilivyotoka mbali na Chama cha Mapinduzi kiuongozi vimekuwa na changamoto kubwa za hapa na pale. Lakini bado kwa Tanzania, nadhani Wanatanzania wengi na mtazamaji yote anaweza kukubaliana na mimi kwamba Chama cha Mapinduzi kimebaki kikiwa kimeshikamana pamoja na kupita kwenye wimbi na milima, kupanda na kushuka.
Wamekuwa na majaribio ya hapa na pale, lakini wameweza kubaki pamoja na muda wote wanakuwa wamoja, na utaona kama maandalizi yao ya safari hii yanavyokwenda. Kwa kweli tunaweza tukashangazwa tukapata kiongozi ambayo hatukumtarajia kwamba mwenyekiti anaweza akaja na jina ambalo wajumbe watalipitisha na akawa kiongozi ambaye kila mtu atamfurahia. Kwa kifupi niseme kwa upande wangu ndio.
Tutarudi kwako Dominic. Tutarudi kwako Dominic. Dr. Mbunda. No. Dominic anasema huenda likaja jina ambalo likashangaza wengi baada ya kamati kuu na neki kuchekecha pale, jina ambalo likatoka likashangaza wengi. Unaona hivyo kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakitajwa tajwa, mathalan Mzee Pinda amekuwa akitajwa, lakini anatajwa Bulembo ambaye alishawahi kuwa mwenyekiti wa wazazi, anatajwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, miongoni mwa wale ambao wanatajwa.
Naam.
Lakini pia hapa juzi juzi ametajwa pia aliyewahi kuwa mbunge Chegeni, naye pia miongoni mwa majina ambayo anatajwa. Ukiangalia inaweza ikawa nje kabisa ya haya ambayo yanasemwa semwa.
Kwa hakika inategemeana. Of course majina yanatajwa mengi. Nimeona hata Mzee Lukuvi anatajwa vile vile. Kwa hiyo watu wengi tu wanataja tajwa. Na ukiangalia labda pengine historia ya makamu wa mwenyekiti bara, utagundua ni watu hayo majina yanayotaja taja yanaendana endana kidogo, akina Msekwa ambaye alitumika kama spika kwa muda mrefu tu, akina Philip Mangula ambaye alikuwa katibu mkuu kwa muda mrefu, baadaye akaja kuwa makamu wa mwenyekiti bara na ametumika nadhani kwa muda mrefu, miaka zaidi ya 10 pale, unaona.
Katibu mkuu baadaye.
Kwa hiyo majina anatajataja mengi, lakini labda niseme tu kwamba pamoja na kwamba kuna hizo sifa ambazo zinatamkwa tamkwa hapa, lakini lazima naamini watakaopendekeza majina waangalie na labda changamoto za sasa zinazokikabili chama, sawa eh? Na nadhani ndugu Haule atakubaliana na mimi kwamba amevitaja hapa hivi vyama vilivyo kuwa madarakani kwa muda mrefu, CCM ikiwa kimojawapo, lakini hivi karibuni kumekuwa na wimbi fulani hivi za hivyo vyama kuondolewa, kama kule Botswana, lakini vile vile ukiachilia mbali hivyo vyama ambavyo vimekaa muda mrefu, vyama vilivyokuwa vinatawala vile vile kwa uchaguzi tu uliofanyika mwaka huu 2024, vingi vimeondoka, Senegal kule, Ghana, kule Mauritius.
Vingine ambavyo vilikuwa vya No.
Kwa hiyo ni trendi ambayo sio nzuri sana, na Chama cha Mapinduzi hakijawa na njia ambayo ni nyororo tu siku zote. Na utakumbuka kwa mfano huyu Abdulrahman Kinana atakumbuka sana alivyokuwa katibu mkuu wa chama.
No.
Kuna kipindi fulani alianzisha kampeni ya kujaribu kukihuisha chama, kwa sababu chama kilikuwa kimepoteza mvuto. Kukihuisha chama akawa anafanya shughuli nyingi na alianzisha kampeni za kuwaumbua wale mawaziri waliokuwa wanaitwa mawaziri mizigo, unaona eh?
Mizigo.
Kwa hiyo ilikuwa ni ujasiri wa kipekee, na kipindi kile kweli ukiangalia tunazungumzia kuelekea uchaguzi wa 2015, 2014 pale 13, 14, muda ambao CCM ilikuwa hainasi vizuri masikioni mwa mwananchi. Kwa hiyo alifanya kazi ya ziada sana kujaribu kuirudisha CCM kwenye ramani.
Kuirudisha.
Kwa hiyo yawezekana changamoto kama hizo zikaendelea kupitia, kwa sababu kwa mfano vitu ambavyo vilisababisha watu wachague upinzani, kwa mfano kule Ghana, kule Senegal, ni tuhuma, yani hizi wanasema maelezo kwamba maisha yamekuwa magumu sana na wanaona serikali haifanyi vizuri, tuhuma za labda rushwa na kadhalika, hizo zote zilipelekea hivyo ndani.
Rushwa.
Kwa hiyo nadhani na changamoto kama hizo zimekuwa zikisema sema hapa kwetu vile vile, na naamini mbali na sifa hizo zingine lazima mwenyekiti, kwa sababu yeye ndo atakuwa na chama muda wote, lazima awe mbunifu na mtu ambaye anaweza kukipa chama ule uhai unaotakiwa hasa pale tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa sababu nadhani lengo mojawapo la kuhakikisha kwamba lazima chama kiwe na makamu mwenyekiti ni kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na uchaguzi ni mapambano na huwezi kwenda tu kilegelege ukadhani labda pengine utashinda tu hivi hivi. Naam.
Naam, Haule, moja ya kitu ambacho pia amekidokeza Dr. Mbunda hapa ni kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na chaguzi zetu zimekuwa zikibadilika badilika, kila mwaka kuna mahitaji yake. Ukipima hali ya mambo ilivyo na baada ya mkutano huu mkuu maalum Chama cha Mapinduzi baadaye mwaka huu lazima kiwe pia na mkutano mkuu ambacho pia kitapitisha wagombea wake wa nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kule Zanzibar, licha kwamba kwa kiwango kikubwa turufu ambazo tayari zinajulikana nani amechukua. Unatamani ama sifa gani ambazo unahisi zinafaa za kuwa makamu mwenyekiti ambaye ataendana na hali halisi ya kipindi hiki ambacho kimesalia kabla uchaguzi mkuu?
Nashukuru sana kwa maoni yako ya utangulizi hayo, lakini kwa upande huo mimi maoni yangu nitayatoa vile vile kutegemeana na maoni ya wanasiasa wengine. Kwa mfano, nilikuwa nikimsikiliza jana Lema. Lema aliyaongelea Chama cha Mapinduzi jana. Alisema wenzetu wanafikiria uchaguzi wa 2030 sasa hivi, sio wa 2025. Jambo ambalo nafikiri Lema amelitizama vizuri sana. Ni kweli ukiwatizama vizuri CCM sasa hivi hawahangaiki na uchaguzi wa 2025 kwa sababu kuna matamko mmeyasikia yametoka mara kadhaa kwamba tutachapisha fomu moja, mwaka huu inatoka fomu moja. Na kwa namna CCM walivyo serious na utamaduni wao na namna wanavyotenda mambo yao, mimi sitashangaa kwamba mwaka 2025 kweli katoka fomu moja kwa nafasi ya urais, na mtu mwingine yoyote atamwachia Rais Samia Suluhu Hasani nafasi hiyo ili aweze kutimiza ule utamaduni ambao wao wameuzoea muda wote, na kama Lema alivyokiri kwamba wao sasa hivi wanaiangalia 2030. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 niweze kusema kwamba makamu atakayepatikana ni yule wa kuivusha CCM 2025 kwenda 2030, kwenda 2030, kwa sababu katika mfumo huu tunapopita sasa hivi CCM hawahangaiki na 2025 katika nafasi ya urais, isipokuwa nafasi hizi za chini, nafasi za mbunge na nafasi za madiwani. Na kama ilivyo ada, unajua CCM kama chama tawala, watu wengi sana nafikiri labda hawaitizami vizuri sana. CCM kama chama tawala ni chama ambacho kimekuwa na ubobevu na uzoefu mzuri sana katika uongozi. Na ndio maana hata ukiangalia mifumo yake ya kiuongozi na kiutawala imekaa kwa namna ambayo inawezesha nchi kupiga hatua nzuri sana za kimaendeleo. Na nitatoa mfano mmoja. Uchaguzi wa Tanzania huwa unaanza na msingi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo nchi inachagua serikali wa kiongozi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mtaa. Kwa peke yake hizo huwa ni nafasi za kiuongozi ambazo zinapiga hatua nzuri sana za kimaendeleo kitaifa. Na uchaguzi sasa huo unaofuatia wa sasa hivi kimuundo, ambapo atapatikana diwani, mbunge na rais, ndio uchaguzi sasa unakuja kuunda na baraza la mawaziri. Sasa tunakwenda kushuhudia sasa vijana wengi ambao wanakwenda kujitokeza kwenye nafasi mbalimbali za ubunge, vijana wanakwenda kujitokeza kwenye nafasi za udiwani. Kwa nafasi za urais mimi sidhani, sioni kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akawa maarufu kuliko Rais Samia akajitosa kwenda kugombea urais mwaka 2025 kwa nafasi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo tunategemea makamu mwenyekiti na mwenyekiti mwenyewe watakuwa na timu nzuri ya uongozi ndani ya chama itakayoweza kuangalia namna gani inaweza kukabiliana na mfumo mzuri wa uchaguzi utakaoridhisha Watanzania kwamba mwaka 2025 kweli kutafanyika uchaguzi ambao hautakuwa na kelele wala lawama zilizo nyingi. Hivyo kutatokea naona kabisa kwamba msukumo ukipita majimboni, ukipita mawilayani, vijana wengi, makada wengi wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi wanaanza kuonyesha dhamira ya kutaka kugombea nafasi mbalimbali.
Hivyo kutakuwa na kazi kubwa tu kwa upande wa bunge na madiwani kuona ni watu gani wamejitokeza na kwa sifa zipi watapashwa wapate hizo fursa za kuendelea kule. Hivyo nafasi ya makamu mwenyekiti itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa mwenyekiti wa chama pamoja na uongozi mbalimbali ndani ya chama kuweza kuhakikisha unasimamia uchaguzi huu unaokuja na kutoa sura na taswira ambayo haitaleta malalamiko kama kipindi kilichotangulia. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba kwa ukongwe na uzoefu wa Chama cha Mapinduzi wataweza kufanya namna ambayo uchaguzi wa safari hii utaendana na falsafa ya R4, falsafa ya Rais Samia ambaye ametoa kwenye hotuba yake ya kwanza ya bungeni wakati baada ya kuapishwa kuwa rais, ambapo anaongea mambo ya reconciliation, anaongea mambo ya maridhiano, anaongea mambo ya kustahimiliana, anaongelea mambo ya kukamilisha mambo yote yaliyofanywa na Magufuli, yaliyoanzishwa na Magufuli, anaongelea kuanzisha mambo mapya ambaye na yeye mwenyewe atapenda kuacha kumbukumbu ya mambo ya msingi na mazito. Na hata ukiangalia katika utekelezaji wa ilani ya chama na ahadi zake mwenyewe Mheshimiwa Rais, kuna maeneo mengi sana ameyafanyia kazi ambayo naamini bado hayajaelezewa vizuri, lakini kadiri tunavyokwenda Watanzania watashuhudia ni namna gani rais huyu ameweza kuwa na taswira na mambo ambayo ameahidi kwa kiasi kikubwa sana ameyatekeleza.
Okay.
Nitatoa mifano michache. Ukiangalia kwa mfano kwa uongozi, ndio.
Kwa ufupi wakati wetu umetukimbia.
Ya kwa ufupi nilitaka nitoe mfano tu wa najaribu kuangalia bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo limetumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 na limekamilika kwa asilimia zaidi ya 95, na katika mitambo 9, mitambo 8 imekamilika na yote inafanya kazi isipokuwa mtambo mmoja ambao utakamilika mwezi wa 5. Sasa limradi likubwa kama lile kukamilika chini ya uongozi wa rais ambaye ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, hivyo atahitaji mtu ambaye ataendana na kasi ya kusimamia miradi yote ya kimkakati na kusimamia miradi mingine yote na ilani ya chama ambayo ni kubwa ya kurasa 333.
Okay. Dr. Mbunda, wakati wetu unatukimbia kweli kweli. Tumalizie hapa. Kwa mujibu wa sensa, vijana wanaonekana ni wengi.
Naam.
Na lazima washawishi hawa ili waweze kuvuta kura zao.
Naam, naam.
Lakini tukirejea utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, ukiangalia nafasi ya makamu, tumesema mara nyingi ni wale watu ambao ni kama hawana matamanio zaidi.
Naam.
Kwa hiyo ushawishi wao kwa vijana utakuwa ni mwepesi ama mgumu kiwango gani kwa CCM kuendelea kuwavuta hawa na kupata kura zao nyingi?
Naam, unaweza kupata makamu mwenyekiti ambaye ana uwezo wa kushawishi makundi yote, yaani ambaye anaweza kuleta ushawishi kwa wanawake, analeta ushawishi kwa wazee, analeta ushawishi kwa vijana, sawa eh? Kwa hiyo awe ni mtu ambaye anaweza kuwasiliana na makundi mbalimbali. Na labda tu niseme jambo moja, hilo swala la fomu moja, ingawaje nalivyozungumzwa katika na labda pengine na viongozi wa CCM huwa mimi kwa mtazamo wangu naona kama linazungumzwa kibabe, lakini linatakiwa lijengewe hoja, sawa eh? Yaani linatakiwa ijengwe hoja kwa sababu kilichotokea Tanzania kinatokea kwa mara ya kwanza kwamba rais aliyepo madarakani anafariki alafu makamu wake anachukua. Na ndio maana kuna watu wanakataa mpaka leo kwamba hii sio awamu ya sita, hii awamu ya tano. Huyu anamalizia tu ya awamu ya tano. Ili hoja yao ni kwamba tuende kwenye uchaguzi tupambane tena kwenye nani, mtu atakayepata ridhaa ya kugombea ndo apate. Lakini ni dhahiri kwamba tunazungumza ni awamu ya sita kwa sababu ni utamaduni sio wa kwetu sisi tu, hata kule Marekani utamaduni upo hivyo hivyo, mtu anapokuwa rais na ule ndo unakuwa utawala wake. Kwa hiyo lakini nilikuwa nadhani lazima viongozi waweze kujengea hoja hiyo.
Okay.
Kwa nini tunataka kutoa labda fomu moja na sio tu kusema kibabe pata tutatoa fomu moja, kwa sababu naona kuna watu wameshaanza kuongea kwenye mitandao na labda pengine wanadhani muda bado, na inaweza kukuta labda pengine mwangu ukawa mkubwa kadri tunapokaribia siku zenyewe za kufanya vikao vya uteuzi. Kwa hiyo nadhani pamoja na mambo mengine lazima upate mtu ambaye anaweza kujenga hoja na kushawishi, na kimsingi makamu mwenyekiti ndo ambaye yupo kwenye chama, hayupo kwenye serikali. Sawa eh? Awe wa bara au wa Zanzibar. Hao ndo wenye chama na hao ndo wanaotakiwa kuisimamia serikali, kwa sababu moja ya kazi ya chama Cha siasa ni kuisimamia serikali iweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye vile vile ana hamasa ya uwajibikaji na kuwawajibisha viongozi wa serikali.
Okay.
Naam, naam.
Maneno kwake Dr. Richard Mbunda hayo akitufikisha tamati ya uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukitupia jicho kuanza kwa mchakato kupatikana kwa jina la mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye atakayepigiwa kura na kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Kumbuka chama kwa takriban miezi 6 hakina makamu mwenyekiti, lakini yupo mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, yupo makamu mwenyekiti Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, yupo katibu mkuu wa chama Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, na safu nyingine sekretariat pia imekaa sawia, akiwemo katibu wa itikadi na uenezi pia CPA Amos Makalla. Kwa hiyo tarehe 18 ndiko ambako atajulikana nani atakuwa mrithi wa Abdulrahman Kinana, na nikukumbushe tu kama matangazo yatakuwa mubashara kupitia chaneli hii hii ambayo unaiangalia kutoka pale Dodoma. Nikushukuru sana Dr. Mbunda.
Asante sana, shukrani.
Kutoka kule Dodoma kwa njia ya teknolojia tulijiunga na Dominic Haule. Nikushukuru sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante sana, asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambao tunafikia tamati. Nikutakie tu usiku mwema, kila la kheri na kwaheri.